Shinyanga ilipokea mwenge tarehe 28 na ilikimbiza kwa muda wa siku mbili, kwa maana tarehe 20 na 29, kwa maana halmashauri mbili, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga na halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, Mwenge wa Uhuru ulizindua na kupitia jumla ya miradi 9, lakini katika manispaa ya Shinyanga ilipitia miradi 10. Na katika miradi ya manispaa ya Shinyanga iligharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.078, lakini katika halmashauri ya Shinyanga Mwenge wa Uhuru ulizindua miradi ya gharama ya jumla ya shilingi bilioni 5.3. Na katika miradi yote jumla 19 kwa halmashauri zote mbili tulipata clean sheet, kwa maana miradi yote iliyozinduliwa, kukaguliwa na kuwekewa mawe ya msingi, miradi yote ilipita bila changamoto yoyote, na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 aliikubali na kuipitisha yote bila pingamizi. Kwa maana hiyo, nichukue fursa hii kipekee kabisa niweze kuwashukuru wakurugenzi wangu wa halmashauri zote mbili pamoja na wataalamu wote, kwa maana timu ya wataalamu wa halmashauri zote mbili kwa ushirikiano mkubwa waliouonesha katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Geita oye! Mimi Martin Ruben Shigera nakukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Grace Kingarame Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta.
Lakini pia sambamba na wakurugenzi, ninawashukuru wakuu wa taasisi za maji kwa maana RUWASA na SHUWASA ambao pia miradi yao ilizinduliwa, kwa maana nao pia walishiriki, lakini miradi yao pia ilipita kati ya miradi ambayo imepita.
Aidha, nimekukabidhi wakimbiza mwenge kitaifa wakiongozwa na Shaibu Kaimu, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, pamoja na wakimbiza mwenge sita kwa ujumla.
Lakini kipekee kabisa niwashukuru wananchi wa wilaya ya Shinyanga kwa sababu wameutendea haki Mwenge wa Uhuru 2023 kwa kujitokeza kwa wingi katika maeneo yote ambayo Mwenge wa Uhuru ulipita, hususan maeneo ambayo kulikuwa na miradi ya maendeleo.
Nina uhakika kwamba utawatunza, utawalinda ili uweze kuwakabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kwa hiyo niwashukuru tena ndugu zangu wa hamasa. Kama mlivyoona hamasa ya Shinyanga haijatokea sehemu yoyote katika mkoa huu.
Mungu akubariki na kila la heri.
Kwa hiyo kwa ujumla watu wote kwa maana ya wataalamu, lakini nitakuwa mnyimi wa fadhila bila kuwashukuru Jambo FM kwa sababu tulikuwa nanyi tokea siku ya mapokezi pale Shinyanga na mpaka siku tunaopeleka Mwenge Kahama, mliniunga mkono katika mikesha yote, tulikesha wote. Niwashukuru sana na nyie Jambo FM, tuendelee kushirikiana. Kila tutakapokuwa na jambo letu, basi watu wa Jambo mtakuwa nasi ili kuweza kutufanyia promotion na kututangaza kila kona ambapo radio yenu na TV yenu online inapofika. Asanteni sana.
92.7 Jambo.